Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya Walima Zabibu kutokea katika mkoa wa Dodoma, kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji. Kuelekea katika mchezo huu tunaona Yanga Sports Club ndiye kinara wa ligi kuu Tanzania bara almaarufu kwa jina la ligi ya NBC, ambapo Yanga mpaka sasa tunavyoongea amecheza michezo 10, ameshinda michezo 8, amesare michezo miwili na hajapoteza mchezo hata mmoja. Katika michezo 10 ambayo Yanga kacheza ameshinda mabao 16 huku yeye akiruhusu mabao 4, kwa maana kwamba Yanga ana goal difference 12, anakamata nafasi ya kwanza akiwa na pointi 26. Lakini tukirudi kwa Dodoma Jiji, ni klabu ambayo inafundishwa na kocha Mbwana Makata, kwa sasa inakamata nafasi ya 10 katika inakamata nafasi ya 6 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wakiwa wamecheza michezo 10, wameshinda michezo 4, wamesare michezo 4 na kupoteza michezo miwili. Wameshinda mabao 8 huku wakiruhusu mabao 7, kwa maana kwamba na goal difference 1, wana alama 16 zinazowafanya Dodoma Jiji kukamata nafasi ya 6. Kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu ni mchezo ambao unavuta hisia kwa sababu vilabu vyote ni bora. Tukiangalia kwa upande wa kocha wa kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, ameweza kusema kwamba kuelekea katika mchezo huu watakwenda kupata matokeo kwa sababu washayajua madhaifu ya klabu ya soka Yanga. Na Yanga kwa upande wao wameweza kusema kwamba mchezo huu una umuhimu sana katika ile mbio ya kuhakikisha kwamba wanatoa kombe la ligi kuu Tanzania bara. Sasa kuelekea katika mchezo huu kuna taarifa si nzuri katika kikosi cha timu ya soka Yanga, kwa sababu Yanga watakwenda kuwakosa wachezaji tegemeo. Hii ni kutokana na sababu ambazo tutakwenda kukuambia siku ya leo. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga ni Ramazani Kabwili. Ramazani Kabwili mpaka sasa tunavyoongea ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu Yanga mpaka sasa hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na mchezaji huyu kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo mchezaji wa kwanza ni Ramazani Kabwili ambaye amesimamishwa na uongozi wa Yanga kwa sababu ambazo hazijajulikana. Kwa hiyo Ramazani Kabwili ni mchezaji wa kwanza anayecheza nafasi ya goalkeeper ambaye atakwenda kukosekana katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezaji wa pili ni Djigui Diarra. Huyu ni golikipa namba 1 wa kikosi cha timu ya soka Yanga, ambapo golikipa huyu tunaona ameweza kuitwa katika timu ya taifa ya Mali na tayari ameshajiunga na wenzake huko kwa ajili ya kujiandaa na michuano ile ya AFCON 2022. Kwa hiyo Djigui Diarra atakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, mchezaji ambaye atakwenda kukosa mchezo huu ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ni mchezaji ambaye alipata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo siku ya leo na yeye pia taarifa iliyotoka ni kwamba atakwenda kuukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji kutokana na majeraha ya goti. Lakini mchezaji mwingine ni Yacouba Songne. Yacouba Songne tunajua ni mchezaji ambaye alipata majeraha ya goti, na sasa habari njema ni kwamba ameanza mazoezi taratibu, mazoezi mdogo mdogo ili aweze kukaa fiti. Lakini kwa upande mwingine naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao atakwenda kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Ukiachana na Yacouba Songne, mchezaji mwingine ambaye ana hatihati ya kuukosa mchezo huu wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Juma Shabani, ambapo taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu ameweza kupata majeraha akiwa mazoezini, kwa hiyo huenda akaukosa mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo asilimia zinasema ni asilimia 50 kucheza, asilimia nyingine 50 zinasema huenda akaukosa mchezo huu kutokana na kupata majeraha. Lakini kwa upande mwingine habari njema ni kwamba Yanga watakwenda kumtumia golikipa Abu Twalibu Msheli ambaye amemsajili kutokea Mtibwa Sugar. Habari njema ni kwamba Salumu Abubakar Sure Boy naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wameanza mazoezi katika kikosi cha Yanga, kwa hiyo huenda akapata nafasi katika mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Bwana, kutokana na majeruhi yao watano kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga, tuambie kwa upande wako unaitabiria Yanga ushindi wa bao ngapi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.